Swali nasema, unafikiri ni kwa nini ndoa nyingi za vijana huwa zina changamoto? Hii ni kwa vijana tu au mpaka watu wazima? Kwa upande wangu nafikiri ndoa nyingi zina changamoto sana kwa sababu tumeshuka sana kimaadili. Kwa vijana tumeshuka kimaadili, lakini pia watu wazima nao wameshuka kimaadili. Kwa sababu sasa hivi nikianza na watu wazima, mtu mzima yuko tayari, kama mfano labda wanaume, yuko tayari kutembea na mtoto ambaye ni mdogo, yani ni mtoto ambaye anamzaa hata mara mtoto hata wa 10 huko, lakini yuko tayari kutembea naye. Kwa hiyo tayari wao wamekuwa ni sosi za ndoa za watu kuvunjika. Lakini ikija kwa vijana, siku hizi tunaishi kwa utandawazi. Vijana wengi tunapenda sana utandawazi. Tunapenda maisha ya kulinganisha, yani mwanaume alingane na mwanamke. Mimi mwanamke nina nafasi yangu, lakini pia mwanaume ana nafasi yake. Na haiji kubadilika, japo tunaibadilisha sisi wenyewe. Mimi kama mwanamke natakiwa nicheze kwenye nafasi yangu ili heshima ile ambayo natakiwa nimpe mwanaume wangu ibaki pale pale. Hiyo itasaidia sana mimi kuilinda ndoa yangu. Lakini endapo nitataka kujilinganisha na mwanaume kwenye kila kitu, that means lazima nitakiuka maadili na lazima nitaweza nikawa sosi ya ndoa yangu kuvunjika. Nafikiri ni maadili sana ndo ambacho tunatakiwa tukiangalia kwa ukubwa zaidi. Hata kama una kiu, kuna baadhi ya watu hupaswi kuwaomba maji. Yeah, of course. Sio kila mtu naweza nikamweleza shida yangu. Hii nikiangalia labda kwa uelewa wa swali nilivyolielewa, kwamba hata kama nina mambo yangu mengi, sio kila mtu naweza nikamwambia mambo yangu. Kwa sababu uelewa wa watu tumetofautiana. Kuna mwingine ukimwambia jambo lako zuri analielewa vizuri sana na analipokea. Na kuna mwingine ambaye ukimweleza jambo lako zuri inakuwa tayari umetengeneza chuki kati ya wewe na huyo mtu. Kwa hiyo nafikiri tu tunaangalia ni nani naweza kumweleza shida gani, au labda naweza nikamweleza jambo langu zuri la aina gani. Kwa hiyo tuwe tunaangalia na uelewa wa mtu, sio kila mtu unamwambia mambo yako. Swali nasema, Mage, wewe ni mtu wa aina gani? Mage ni mchaguliwa. Naweza nikasema Mage ni mchaguliwa kwa sababu gani? Mage anaishi kulingana na mazingira. Yaani jinsi utakavyokuja kwa Mage ndivyo Mage atakavyoishi na wewe. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu nimepewa neema ya kwamba naweza nikaishi na mtu wa aina yoyote. Uje na makasiriko, uje na furaha, mimi naishi na wewe. Sina shida na hilo. Kwa hiyo katika hilo Mage ni dada, Mage ni mama, Mage ni rafiki, Mage ni ndugu wa mtu yoyote ambaye ana jambo jema kwa ajili ya Mage. Swali linasema, unafikiri ni kwa nini vijana wengi wanakwepa kuoa wanawake wenye watoto, au hata ikitokea wameoa ndoa haiwezi kudumu? Kwangu mimi nafikiri vijana wengi wanakwepa sana kuoa wanawake wenye watoto kwa sababu, mfano kwa upande wangu mimi naweza nikawa tayari nimezaa na mwanaume. Mungu ametujalia tumepata neema ya kupata mtoto. Basi endapo mimi nimeingia makubaliano na huyo mwanaume katika mahusiano yetu, kuna makubaliano ambayo mimi na yeye tunaingia. Siwezi nikaingia tu kwenye mahusiano bila makubaliano au target fulani ambazo mimi pengine nazitaka kwa huyo mwanaume. Kama target yangu ni mtoto, that means kuna makubaliano yangu mimi na yeye tunayatengeneza. Tukishatengeneza hayo makubaliano, yataishi ndani yangu na yeye kwake yataishi pia. Hata kama ikitokea tumepishana, yeye akaishi maisha mengine na mimi nikaishi maisha mengine, tukaishi separate. That means yule mwanaume wangu ambaye nimezaa naye mtoto ataishi na maagano yangu na mimi nitaishi na maagano yake. Na nikitoka nikienda kwa mwanaume mwingine, nitakuwa na yule mwanaume mwingine, lakini still yale maagano yataishi kwangu. Kwa hiyo Yule mwanaume ambaye atakuwa na mimi akubaliane na kwamba mimi nayaishi maagano ya mwanaume mwingine. Lakini kutokana na hilo, ndio maana wanaume wengi wenye uelewa ambao wanatambua na wamepewa neema ya kuelewa maisha ya kiundani zaidi, hawawezi kuwa na mwanamke au kuoa mwanamke ambaye ana mtoto, kwa sababu anajua kabisa huyu kuna vitu ambavyo alikubaliana na mtu mwingine. Ukiachana na pesa, ni sifa gani inamfanya mwanaume aitwe mwanaume? Ili swali linajieleza wazi. Mwanaume ili aitwe mwanaume ajitambue tu basi. Akishajitambua yeye ni nani, that means akiwa kama ni kaka nyumbani atacheza nafasi yake ya kaka, akiwa ni baba atacheza nafasi yake ya baba, akiwa ni rafiki atacheza nafasi yake ya rafiki. Huyo mtu tayari atakuwa completely amejitambua. Huyo ndio mwanaume. Swali linasema dalili za umaskini ni nini? Kwa upande wangu mimi, dalili za umaskini, dalili ya kwanza ni manunguniko. Yaani mtu anakuwa ni mtu ambaye chochote anachofanyiwa kwenye maisha yake yeye ni kulaumu tu. Chochote kinachokuja kwenye maisha yake ni kuangalia nani kanifanyia nini, yaani kutoa lawama mara kwa mara. Huyo ni mtu ana dalili ya umaskini. Dalili ya pili ya umaskini ni kupenda kukosoa wengine. Yaani wewe mwenzio anapofanya jambo fulani, wewe unakuwa wa kwanza kumkosoa. Hiyo ni dalili ya umaskini. Unapokuwa tajiri, hauna muda wa kukaa na kukosoa watu au kutaka kufuatilia maisha ya watu, kwa sababu unapokosoa mtu that means umefuatilia maisha ya mtu. Swali linasema huwa tunaamini watoto wetu wakiolewa na familia za kitajiri wataishi vizuri na maisha mazuri. Ni kweli? Kuolewa na tajiri sio kuishi maisha mazuri jamani, tusijidanganye. Utaishi maisha mazuri endapo wewe na huyo tajiri ambaye umeenda kuolewa naye mna dhamira moja. That means mawazo yenu yanaenda pamoja. Kuna bond kati yenu ambayo haiwezi kuwa separate kwa namna yoyote ile. Huwa kuna bahati tu ya kwamba mtu unakutana na mtu humjui, hujawahi kuonana naye kwenye maisha yako, na amekuja katika mazingira ambayo hata sio ya utajiri, lakini kuna connection ambayo inakuja kuwa kati yenu, inawatengeneza mnakuwa watu wazuri sana, alafu baadaye ndo unakuja kujua kwamba huyu ni tajiri. 99% za ndoa za namna hiyo huwa zinadumu. Lakini usipeleke mwanao au kijana wako aolewe na mtu ambaye ana pesa eti kwa sababu kuna pesa. Jamani, kuna maisha nyuma ya pesa. Yaani tukiachana na hizi pesa ambazo tunaziona hapa, kuna maisha ya ndani zaidi ya hiyo pesa tunayoiona. Watu wanaishi kwa shida sana. Usiruhusu kijana wako au binti yako akakubali eti kwa sababu kuolewa au kuoa kwa sababu ya pesa. Siamini katika hilo kwa sababu kuna maisha baada ya pesa. Kijana au binti anapoingia kwenye maisha ya pesa, yani anampenda mtu kwa sababu ya pesa, zile pesa zikiisha, hakuna upendo wote ambao utaendelea hapo. Na sio tu pesa zikiisha, kuna maisha ya ndani zaidi ya hayo ambayo yanaweza akasababisha huyo kijana au binti akaishi maisha magumu sana. Yani furaha ya maisha yake ya ndoa yote ikaisha, ndoto ya furaha ya maisha ya ndoa ikaisha. Kwa hiyo kikubwa mimi ninachoamini ni kwamba furaha na amani ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi kwenye ndoa rather than pesa. Japo pesa of course inahitajika iwepo, isikose, lakini amani na furaha ni kitu cha muhimu sana. Swali linasema unafikiri ni kwa nini leo na wewe upo kwenye The Switch ya Sambe Studio? Okay. Nipo kwenye kipindi cha The Switch ya Sambe Studio kwa sababu Sambe Studio imeona thamani yangu, imetambua umuhimu wangu na imetambua pia mchango wangu. Lakini sio hivyo tu, Nipende kuishukuru sana crew nzima ya Sambe Studio kwa sababu mpaka wameniona mimi, that means kuna kitu ambacho wameona ninacho. Asanteni sana. Swali linasema, hivi ni kauli gani ukisikia kwa mtoto wa kiume huwezi kuamini? Jamani, mimi maswali ambayo naweza nikasikia kwa mtoto wa kiume na nisiamini ni mengi, ila naomba nitaje moja tu. Mwanaume anaponifuata mimi binafsi, anaponifuata ananiambia, Mage, niko na wewe na uko peke yako. Hilo ni kitu ambacho huwa siwezi kuamini. Yaani sijawahi kuamini katika hilo swali. Au maelezo yoyote akinipa kwamba eti Mage wewe ni wangu wa pekee. Yaani siwezi kuamini hicho kitu kwa sababu nimeshakutana na vitu vingi vya design hiyo. Ndio maana siwezi kuweka imani katika hilo. Ni hivyo tu. Swali nasema, kwa nini vijana wengi tunachagua kazi ya kufanya? Nikiangalia kwa upande wangu kwenye swali kama hili, kitu ambacho nakiona ni kwamba asilimia kubwa ya vijana kwa sasa hivi tumekuwa wavivu sana. The only thing ambacho naweza nikakielezea mimi ni uvivu tu. Tumekuwa wavivu, yani it's like mimi mfano mimi Margaret nikiambiwa Mage nenda kafanye kazi labda ya kusafisha nyumba za watu, kazi ya usafi. Kwangu mimi naweza nikaanza, kwa nini huyu aniambie mimi nifanye kazi ya kusafisha nyumba? Amenionaje? Amenifikiriaje? Kumbe ni kazi mojawapo ambayo naweza nikakaa chini, nikaweka plani zangu nzuri, nikaangalia namna gani nitafanya usafi wangu kwa standard ipi ambayo mteja yoyote ambaye akija kwangu ana uwezo wa kuridhika na kazi yangu. Ni bonge moja kubwa la kazi, ila tu tunaidharau kwa sababu inaonekana kama vile naenda kufanya kazi ya ndani au labda ya usafi, kwamba yani mimi nikafanya tu kazi ya usafi, lakini ni kazi moja nzuri sana ukiipa nafasi. Swali linasema, kwa nini asilimia kubwa ya vijana wamekuwa ni sababu ya kuanguka kwa vijana wengine? Kwa upande wangu mimi, kwa muonekano ambao nauona mimi, vijana wengi tumekuwa tuna wivu sana. Tuna wivu sana. Yaani mtu anapoona like mwenzangu ana hatua fulani au hata sio hatua. Mfano mimi mwenyewe naweza nikawa na marafiki zangu ambao wamenizunguka. Mimi na marafiki pande zote, na marafiki wa kiume na marafiki wa kike. Though watu wanasemaga oh, hamnaga marafiki wa kiume, lakini mimi I have marafiki wa kiume, trust me. Naweza nikamwambia rafiki yangu, bwana, nina plani hii hii na hii. Mimi nikahisi kwamba amelipokea vizuri sana. Kumbe mwenzangu anatumia idea zangu kwenda kufanya kitu na anatumia hicho hicho ambacho nimemwambia mimi kuniangusha mimi. Yaani anaonyesha dhahiri kwamba sitaki uendelee. Ananionyesha dhahiri kwamba Mage, sitaki ufike hatua fulani. Nisidanganye jamani, kwa upande wangu mimi sio mchoyo wa ideas. Whatever you come to me, unahitaji idea ya kitu fulani. Jamani, sijui, mimi nimeumbwa hivyo. Nafikiri na ni moja ya weakness yangu. Mimi nitakupa idea ambayo naona inawezekana kwa mawazo yangu mimi na pale ambapo uwezo wangu unaishia. Jamani wa vijana, tuinuane, tupendane, tuishi kwa furaha. Fanikiwa kwa mwenzio, huwezi jua na wewe kesho ndo itakuwa daraja la wewe kupita ukafanikiwa pia. Tuishi kwa upendo, tuishi kwa kusaidiana, tuishi kwa kutegemeana, kwa sababu hakuna binadamu ambaye anaweza akasimama peke yake. That's all.